La uzalendo ni miongoni mwa swala ambalo lilikuwa likizungumzwa sana hivi karibuni au sasa hivi kupitia sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hilo lilianzia baada ya mchakato wa upigaji kura, umeona, kuelekea tuzo zile za BET ambapo Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wako nominated kwenye tuzo hizo katika kipengele cha Best International Act, umeona, ambapo anachuana na wasanii kama Burna Boy lakini pia Wizkid kutoka nchini Nigeria. Umeona, na hata kuanzishwa kwa kampeni za baadhi ya watu kupinga kumpigia kura Diamond na vitu kama hizi hapo. So swala la uzalendo likaanzia hapo kwamba wengine wanadai kwamba Diamond sio msanii ambaye anasupport sana wasanii wenzake na vitu kama hizi hapo. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa tunafahamu kwamba Rapcha ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Lisa. Ni ngoma fulani hivi kali sana, ni ngoma fulani hivi na ujumbe mkubwa sana na mzuri sana ambao unapatikana kwenye ngoma hiyo na video hiyo ya Lisa. Ushansoma sasa, watu wameonyesha muhemko mkubwa sana kwa kumsapoti Rapcha kwenye ngoma hiyo ya Lisa, ikiwemo mashabiki kupita na kucomment comment tofauti tofauti ambazo zimegusa watu wengi, ikiwemo producer Majani ambaye anamsimamia kijana huyo Rapcha chini ya Bongo Records. Umeona? Sasa kuna shabiki ambaye alipita na kucomment kwenye moja ya posti za Majani ambaye alicomment kwa kuandika hivi: Diamond, ukiposti nyimbo ya mdogo wako Rapcha utapungukiwa na nini? Hebu mposti kijana, anapambana sana, Mungu atakulipa. Then akamtagi Diamond. Sasa comment hiyo Majani ame screenshot na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na then kuandikia caption ambayo inasomeka, kwanza alimtagi Diamond, then akaendelea, mfungulie milango kijana wetu, then akaweka emoji za bendera ya Tanzania, akaandika Tanzania imeshamkubali, then akaandika number 1 trending na kwa hashtag Lisa. Na tunafahamu kwamba ngoma hiyo iko namba 1 trending, so ni kitu kikubwa sana na mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Nini maoni yako? Nidropishie hapo, then umetapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana